Asante ndugu mtazamaji, naitwa Padre Timotheo Maganga Nyasulu, mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na ni paroko msaidizi katika parokia ya Mtakatifu Yohane Maria Muzei Tegeta A. Kwa safari hii nikiwa mkurugenzi, basi tunaelekea safari ya kimisionari katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini kisiwani Mafia, parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mafia. Ni tukio ambalo tunalifanya kila mwaka kadiri ya tamaduni ya Mama Kanisa Jimbo Kuu la Dar es Salaam takribani miaka 17 18 iliyopita. Ilianza na uinjilishaji wa watu wachache wakiwemo walezi watano, na vile vile tukafuatia pia na watoto kutoka parokia ya Magomeni ambao tulianza nao watoto wapatao kama 18 20 hivi. Na katika safari hiyo ilikuwa ni safari ya mwanzo, na tulianzia kupitia kule Kisiju na kwa safari ya majahazi, na taratibu katika mwanzo huo, kama jinsi ambavyo Injili ilivyoanza hata wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo, ilianza kama tone na hatimaye ikasambaa. Mwaka wa 2022 ikiwa ni ada ya kila mwaka kwa kwenda huko kisiwani Mafia katika uinjilishaji, imejitokeza kwamba Mama Kanisa wakati ule Baba Mwadhama akiwa askofu mkuu alionelea kwamba ni vema kufanya tukio hili la uinjilishaji kisiwani Mafia kupitia uinjilishaji huu wa shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu. Na sasa Baba Askofu Mkuu tokea amepokea madaraka haya katika jimbo, na yeye pia anapita na kusisitiza na kuhimiza swala hili liendelee, liwe endelevu kama masuala mengine ambayo imekuwa ni tamaduni katika jimbo kuu la Dar es Salaam, ikiwemo la hija Pugu, hija Bagamoyo na hija sehemu nyingine ambazo Mama Kanisa anaelekeza katika uadhimishaji wa mafumbo matakatifu, lakini ndani yake kunakuwa pia na uinjilishaji. Inaweza kujiuliza kwa nini ni mwezi wa 10? Kwanza kwa nini Mafia? Lakini vile vile kwa nini mwezi wa 10? Nikianza kwa nini Mafia? Mafia ni sehemu mojawapo ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni kisiwa ambacho kimekuwa kama pembezoni, kama kusetwa, na hata kihistoria ilikuwa inaonekana hivyo katika taifa letu. Kule Mafia walikuwa wakipelekwa watu kifungoni, kifungo cha nje. Mmojawapo tunajua mwanasiasa mashuhuri mzee wetu marehemu Mzee Mapalala, na wengineo pia walipata nafasi ya kuwajibika huko. Kwa nini nimemtumia Mzee Mapalala? Pamoja na kwamba nimemtumia yeye pia kwa sababu hiyo vile vile aliweza kufanya kazi ya uinjilishaji katika kisiwa hicho cha Mafia, pamoja na adhabu aliyokuwa nayo au jukumu alikuwa tukio ambalo lilikuwa linamhusika na serikali ya wakati ule, lakini bado aliweza kufanya kazi kama muumini, kama mbatizwa, alibatizwa kutuma habari njema. Hivyo basi kwa sababu ya hali hiyo na mtazamo ulikuwa huu, kwa hiyo ilikuwa inaonekana hata pia watu wa Mafia kama wametengwa, si tu wale wa kidini, lakini vivyo hata wa kisiasa, wafanyakazi wa serikali. Mwenye kuhamishiwa wakati ule Mafia ilikuwa inaonekana kama amewekwa mbali, ametengwa au pengine kaharibu, lakini kumbe pia ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni sehemu ya kanisa ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa kwa nini narudi tena, kwa nini Mafia? Ni kutaka kuwafanya kwamba na watu pia wa Mafia waone kwamba ni sehemu ya jamii ya Watanzania, lakini vile na waamini wa Mafia wajione na kuwatambue kwamba pia wenyewe ni waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hivyo basi kama jinsi ambavyo Baba Bwana wetu Yesu Kristo alivyomwambia Petro, Petro, na kuimarisha wewe ili wewe ukishaimarika ukawaimarisha ndugu zako. Hivyo basi askofu wetu mkuu naye pia amehimizia na kupitia hapo hapo kama alivyokuwa mtangulizi wake, na yeye anazidi kusisitiza na kuongeza nguvu zaidi kwamba sisi huku tuseme bara tumeimarika katika imani, tunafanya matukio mengi ya kiimani, lakini ndugu zetu kwa sababu ya nafasi na kufikika kwa urahisi, kufika sio kwa urahisi, basi matukio kama haya ya kundi la Utoto Mtakatifu na makundi mengine ya uinjilishaji yakifika mara kwa mara wanazidi kuimarika. Na kweli ndilo linalojitokeza sasa kwamba kila mwaka Mwezi Oktoba tunaelekea Mafia kusana na ndugu zetu, kushirikishana na ndugu zetu mambo ya imani na hata pia mambo ya kijamii. Kwa mwezi wa 10, pamoja kwamba ni mwezi wa kimisionari na mwezi wa Mama Bikira Maria kwa kusali rozari, lakini pia tunamfikisha Mama Bikira Maria, maana yake na familia takatifu, nyumbani kwa wanafamilia parokiani Mafia chini ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, ambaye pia msimamizi wa parokia hiyo ya Mafia ni pia ni msimamizi wa misioni, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa na kiu ya kusimika msalaba ulimwenguni kote, basi kwa nafasi yake aliweza kuusimika kwa sala na pia kuwafikia watu wengine kwa maisha yake yale wakfu. Kwa hiyo basi mwezi wa 10 unaingia ni kwa sababu hiyo ya umisionari lakini vile vile kwa nini Mafia? Kwa sababu ya hali ya watu walivyo. Lakini narudia tena, mwezi wa 10 pia ni mwezi wa uinjilishaji, na tukio la uinjilishaji kwa hapa kisiwani, kwa huko kisiwani Mafia tunavyokwenda katika parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, lilianza kuonekana katika hali ya unyonge, hali dhaifu, kwamba tumeenda mara ya kwanza, tumefika kule, unaona watu kwenye maadhimisho mbalimbali, yakiwemo ya kipaimara, yakiwemo ya komunio ya kwanza, na hata pengine ilikuwepo ya ndoa. Wanakuja mpaka kanisani, maeneo ya kanisa, wamevaa kama wenyeji ambao wamevaa kwa mazingira yao, kujifunga, kujitanda na kadhalika. Wakifika maeneo ya kanisa ndipo wanapotoa mavazi yao, ndipo wanaporozari zinapoonekana, wataingia kwa shangwela kwa maadhimisho ya komunio ya kwanza au kipaimara au ndoa. Na baada ya hapo wanapotoka maeneo ya kanisa wanarudi kwenye mavazi yao yale ambayo jamii inayowazunguka wanavaa. Kwa hiyo ilikuwa pia namna nyingine ilikuwa kwao ni ugumu kufanya shuhuda ya imani. Lakini taratibu kwa ujio huu wa kundi la kimisionari, taratibu hatua kwa hatua hali ikazidi kufunguka. Mahusiano ya watu kwa sababu ya ujio wa watoto hao, kwa sababu ya mambo ya sala, kwa sababu ya utu wema, basi ikapelekea nafasi hiyo kuzidi kuleta mbegu njema ya uinjilishaji na ya kuweka utu wema. Sanjari na hilo, mshikamano ambao mama kanisa anaufanya kila mahali anapokwenda kwa ajili ya maendeleo ya mtu. Juu ya imani kumekuwa na kanisa. Juu ya elimu, jimbo kuu la Dar es Salaam wameasisi shule pale ambayo pia ni shule ya Mtakatifu Yosefu, ambaye ilianza kama chekechea, hivi sasa ipo katika shule ya msingi, na hiyo inafanya vizuri zaidi katika shule za mkoa wa Pwani. Ni moja kati ya shule zilizo bora, na watumiaji au wafaidika wakubwa ni wanamafia wenyewe, ambao sehemu kubwa ni ndugu zetu ambao ni Waislamu na watu wa madhehebu mengine, bila ubaguzi, bila nini, wote ni washiriki na ni wadau na wafaidika katika tukio hilo la mkono wa makanisa kupitia jimbo kuu la Dar es Salaam. Vile vile sio tu kwa sababu ya taasisi hiyo na uendelezaji wa imani, lakini pia kama kanisa katika uinjilishaji wake, kwamba hiyo afya pia ilichukua nafasi yake, kama jinsi ambavyo napenda kuanisha na uinjilishaji Bagamoyo, ulikuja na imani, ulikuja na elimu, na vile vile ukaja pia na mambo ya afya ambayo ni tiba. Kwa hiyo kwa swala hili ambalo pia na huku limefanyika katika mtazamo ule ule, hapa kuna huko Mafia kuna hospitali ya wilaya. Hivyo basi katika hospitali ile pia jimbo kuu la Dar es Salaam limeweza kushikamana na serikali katika wilaya ya Mafia kwa kuboresha huduma za afya, hasa huduma ya mama na mtoto. Si kwa sababu ya Wakristo tu, la hasha, ni kwa sababu ya wakaaji wote wa Mafia. Na sehemu kubwa ya wakaaji wa Mafia si Wakristo, ni Waislamu, na pia kuna waamini wa madhehebu mengine, na kuna watu wengine ambao basi ni watu ambao wana imani wanayojua wao mwenyewe na anayejua Mungu. Basi kwa hiyo unaona katika namna hiyo ya uinjilishaji basi yanaambatanishwa haya na mwezi wa 10. Pamoja na kukua na swala kwa swala hilo, vile vile kuna matendo mengine ambayo yanahusu jamii. Kuna masuala ya sala tunafanya wenyewe, kusali pamoja, kutembea katika jumuiya ndogo ndogo, kuhamasishana katika maisha yetu ya kiimani ya kiroho, kutembelea nyumba zetu za ibada na waamini wetu katika vigango, parokia ziteule ambazo zimeteuliwa. Lakini vile vile pia tunaendelea kugusa jamii. Tukaomba kupitia wilaya, kwa kupitia baba paroko wa parokia ya Mafia. Kwa hiyo tukawa nimepata nafasi ya kutembelea kila tunapokuja Mafia, kila tunapoenda Mafia, hospitali ya wilaya ya Mafia. Tunachokufanya ni nini? Kutembea kwa wale ndugu zetu waliolazwa kwa wakati huo, kuwajulia hali, kusali pamoja nao na kadiri ya imani yao, lakini vile vile kuwapatia Zawadi ambazo watoto wenyewe wao kwa kujinyima, lakini pia kuwashirikisha wazazi wao na watu wenye mapenzi mema, wanapeleka zawadi kwa wazazi na wagonjwa wengine pamoja na wauguzi kama paji la shukrani. Lakini vile vile kinachofanyika kingine ambacho kila mwaka sasa, kwa mwaka miaka huu utakuwa ni mwaka wa 4 wa 5 tunaelekea, kwamba kila mwaka wazazi na ni walezi wanashiriki, wanaenda kutoa damu kwa ajili ya wagonjwa, kutunisha benki ya damu katika hospitali ya kule Mafia. Kwa nini Mafia? Kwa sababu ni hali na mazingira yaliyokuwa nayo. Leo hii Mafia imefunguka, leo Mafia mahusiano yamekuwa mazuri, leo hii Mafia watu wanazidi kuthaminiana, kuheshimiana katika imani zao, jinsi zao na katika hali ya utu wao. Na vile vile hata waamini katika kisiwa cha Mafia wamezidi kuimarika, wanaweza kufanya maadhimisho mbalimbali. Nakumbuka mwanzoni kama anavyosema, hawakuwa wanakatazwa, lakini mazingira kama ilikuwa na wafanya hata wenyewe walikuwa wanajisikia kama kidogo woga, hata kushiriki imani yao bayana ilikuwa ni ngumu. Unaweza kuona kwamba ni chachu ya hawa watoto iliweza kuleta kuimarisha hata zawadi hii ya imani. Leo hii pia katika matukio mbalimbali ya kiimani wanafanya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu kule Mafia, wakitembea wakidhihirisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa imani yao, sio kwa fujo, sio kwa bugudha, na wanapewa nafasi hii pamoja na wenyeji ambao wengi si Wakatoliki, wengi ni Waislamu, lakini wanaheshimu na kuona jamani, hawa imani yao ipo katika utaratibu na mazingira haya na inaheshimika hivyo. Hata pia kipindi ninavyokwenda hivi, pamoja na majukumu niliyozungumza ya kusali pamoja, kutembelea hospitali, kutenda matendo yaliyo mema, lakini pia kutakuwa na ibada ambayo tutakaifanya kwa maandamano ambayo tunafanya kila mwaka ya Ekaristi Takatifu. Tukitoka pale kanisani tunapita katikati ya mji mpaka pale kwenye kituo katikati ya mji pale sokoni, njia panda kwenda airport na kwenda bandarini. Basi hapa tunafanya ibada na tunapewa nafasi na heshima na wenyeji wetu ambao nasema kama nilivyosema wengi ni Waislamu na wanatupatia nafasi hiyo vizuri, tunashiriki, na baada ya hapo basi wenyewe wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo ningependa kusema waamini wenzangu na watu wote wenye mapenzi mema, tunu ya taifa letu ni hili: kuheshimu imani ya wengine, lakini kuheshimu na kuthamini utu. Na haya yote hata kwa kimataifa unaanza kuona, unapoanza kuwajenga watoto wanazidi kukua na wenyewe katika hali hiyo ya kujua kuna wenzao, ya kujua kuna watu wa imani nyingine, ya kujua kuna watu wenye shida nyingine, na kujua kuna watu wa mazingira mengine na desturi na tamaduni nyingine, lakini wote ni wana wa Ibrahimu, wote ni wana wa Mungu ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kupitia shirika la Utoto Mtakatifu kuna mambo mengi ambayo yanafanywa, lakini ningependa hata kutoa ushauri si tu kwa swala la kiimani, hata swala la kijamii. Tuanze kuwajenga watoto katika utu wema kuanzia hali yao ya udogo, na kwa namna ya pekee pia tukumbuke katika hali zetu sisi Wakristo tusiache kuwajenga watoto wetu kumfahamu Mungu kama ambavyo tumefunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika Utatu Mtakatifu. Ndugu zetu wa imani mlizonazo pia kumbukeni kuwafundisha watoto hofu ya Mungu, kumjali Mwenyezi Mungu kadiri ya kufunua vitabu mlivyo navyo, lakini vile vile swala la imani lisiende mbali na hilo swala la utu. Safari hizi za makongamano ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam na hata katika kanda walianza wana Utoto Mtakatifu. Matendo haya ya matendo ya ukarimu wa kiinjili, sio wengine wanasema matendo ya huruma, matendo ya ukarimu wa kiinjili ambayo msingi wake ni Injili ya Mathayo sura ya 25, na tukichukua basi kwa kifupi tu pale aya 40, ulichomtendea mmoja kati ya hao umenitendea mimi, ni matendo ya upendo wa kiinjili. Walianza wana Utoto Mtakatifu kwa kutembelea mahabusu, mahospitali na kadhalika. Mvuto huo, muonekano huo, na hivyo pia basi sehemu ya wanakanisa wengine wakapokea makundi mengine huko kwenda kwa ajili ya warsha na mambo mengine. Ndio maana Utoto Mtakatifu na vitu vingi. Sasa hapa ningependa pia kuomba kupitia Radio Maria, Radio Kristo nyumbani kwako, ambayo pia kupitia nani YouTube yake na online, kwamba nawaomba na kuwasihi sana wanakanisa kwa ngazi zote. Kuna msemo mmoja wa Kilatini, repetitio et mater studiorum. Kurudia rudia ni mama wa kujifunza. Na hili la watoto, hata mimi na wewe katika udogo wetu tulianza kujifunza kuandika kwa wakati ule. Siku hizi kwa Montessori nafikiri na namna yao nyingine, lakini enzi ile mwalimu, Kuna daftari lilikuwepo, unaanza kuandika a ukurasa mzima, a a a, unarudia b b b, hivyo ukienda unaenda unaenda, mwishoni unaanza kuunganisha herufi. Sasa wengine kati yetu bwana, mambo ya watoto yamezidi, mara leo hiki, mara leo hiki, mara leo hiki, lakini kwa kupitia mambo haya mengine yote yanawajenga katika hali ya utume, yanawajenga katika hali ya uinjilishaji, yanawajenga katika hali ya kuimarika pia kiimani, kwa sababu hivyo anavyorudia mara kwa mara inakuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ningeomba tushirikiane. Kwa mfano niseme tu kwa mwaka huu tumepata zawadi ya mambo mengi, na ninashukuru sana Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Askofu Mkuu pamoja na wasaidizi, Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Dar es Salaam, na wasaidizi wake Baba Askofu Henry Mchamungu na Stefano Musomba. Tunawashukuru sana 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 kwa kutupatia nafasi shirika la Utoto Mtakatifu kwa matukio yote ya kijimbo na kitaifa. Wameweza kushiriki na hata ushiriki umeweza kuonekana kwa matukio yote yaliyoweza kufanyika katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ningeomba tuwajenge watoto kama anavyosema katika kitabu cha Mithali, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.